Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, karibu sana katika kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja. Nikukaribishaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo mtazamaji, tupo tena na Sheikh Salum Msabah, alhamdulillah, kuja kuyadadavua mambo muhimu ambayo yanaumiza vichwa, lakini kupitia kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja na Al Fatah TV Online basi utaweza kupata ufafanuzi. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah, karibu sana.
Asante sana.
Naam. Sheikh, tuangalie juu ya madai ya kwamba nyama ya nguruwe inaondosha sumu mwilini. Uislamu unalizungumziaje jambo hili?
Ni kweli Sheikh Rashid, tumepata kuwasikia baadhi ya madaktari bingwa wakisema kuwa nyama ya nguruwe inaondoa sumu ndani ya mwili.
Naam. Naam.
Na mimi binafsi nimepata kusikia madaktari bingwa, na sitaki kuwataja kwa majina katika kipindi hiki kwa sababu tuna kanuni zetu za vyombo vya habari.
Naam. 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 Bila shaka.
Utakuja kumweka mtu katika pointi ambayo si nzuri na pengine atakasirika mwenyewe.
Naam. Naam.
Lakini madaktari bingwa hasa tumewasikia wakituambia kuwa nyama ya nguruwe inaondoa sumu mwilini na mambo mbalimbali.
Naam.
Mimi nilipata kumhoji mmoja wao, nikamwambia kwa nini inafanya kazi hiyo? Akaambia kwa sababu nyama ya nguruwe huwezi ukala ukaisaga yote, unakula alafu kuna nyuzi nyuzi unameza.
Naam.
Sasa zile nyuzi nyuzi zile unazomeza zinaingia ndani ya mwili na zinaingia katika msago wa chakula na zinakuwa kama sponge dodoki, zinafyonza. Sasa tabia yake kufyonza vitu ambavyo havifai, reject vyote vinavyotoka ndani ya damu, ndani ya mwili, alafu vinatoka kwenye haja kubwa. Kwa hivyo nyama nguruwe inasaidia sana kuisafisha damu kwa mtu ambaye damu yake imechafuka na kutoa vitu vibaya vibaya ndani ya mwili. Nikamwambia vizuri, nikamwambia lakini hebu kaangalia, hakuna alternative nyingine yote? Yaani ni nguruwe tu basi? Mungu ndo kamuumba nguruwe tu kwa kazi hiyo, hakuumba kitu kingine chochote kinachoweza kufanya kazi hiyo. Hakupenda kidogo, maana mimi nitaka kwambia, nataka kukusaidia nikupe hoja ya kidini, lakini naambia hakuna alternative nyingine, kwamba ni nguruwe tu, hakuna kitu kingine.
Naam.
Akakaa baada ya wiki moja akanipigia simu, nikaenda, akaambia bwana, nimetafuta we, Wachina wameprove kwamba kumbe ngisi na pweza wanafanya kazi hiyo hiyo, kwa sababu huwezi kula ngisi ukasaga yote, lazima utameza tu baadhi ya mizizi ya vinyuzi nyuzi, na pweza ni hivyo, na halafu wanaingia kwenye mchakato wanafanya kazi.
Naam.
Nikamwambia basi unataka kunipoteza bure bwana, nikimbilie kwenye nguruwe, kitu ambacho kina uharamu, wakati pweza na ngisi vina uhalali wa wazi. Kwa nini nisikimbilie vitu vyenye uhalali? Kwa hivyo nikapata majibu kwamba ni kweli kitaalamu nyama ya nguruwe inafanya hivyo, lakini na ngisi na pweza pia vinafanya hivyo hivyo. Sasa kwa yule ambaye hajapata kabisa ngisi wala pweza, pengine yuko katika maeneo ambayo ngisi na pweza hakuna, huyu anaweza kuwa na dharura, ikiwa tatizo lake ni kubwa akaruhusiwa kula nyama ya nguruwe.
Naam.
Ikiwa tatizo lishakuwa kubwa linasumbua sana kwenye damu, ataruhusiwa kwa ajili ya matibabu. Lakini ikiwa ataweza kupata ngisi na pweza hata wakusafirishwa wakavu wakaenda, atakuwa hana ruhusa ya kutumia pengine, kwa sababu kilichokuwa cha halali kikiwa kinaweza kufanya kazi, kwa nini ukachukua cha haramu kwa kazi hiyo hiyo ambayo cha halali kinaweza kufanya kazi?
Swali liko hapa, nini hekima ya Mwenyezi Mungu kuweka dawa katika jambo aliloliharamisha?
Sawa, tukijaribu kuitafuta, kwa sababu si lazima tuijue sisi, Mwenyezi Mungu ndio ana elimu yote.
Naam, bila shaka. Naam.
Lakini tunachosema ni kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha tu kuwa yeye Mwenyezi Mungu kila jambo analiweza na kila jambo anaweza kulipanga. Na la pili kubwa kuliko yote ni kwamba inawezekana nguruwe hakuumbwa kwa ajili ya kuliwa kama kitoweo. Ameumbwa itakapotokea shida ya watu kutaka matibabu ndo atumike kama dawa. Kwa hivyo ndio maana ikaja famanidhturra ghaira baghin wala adi, atakayelazimika atapata ruhusa ya kula nguruwe. Kwa hivyo kimsingi nguruwe si chakula, ni dawa kwa imani yetu ya Kiislamu. Tena dawa yenyewe itakapokuwa hakuna namna nyingine yote ya mtu kupona ndio ikatumike dawa hiyo. Na ni jambo la kushangaza sana ukimkuta mtu kakaa na madonge halafu anatafuna. Ukamuuliza unaumwa? Si umwi, natafuna tu madonge. Sio tumwambia wewe una kichaa. Kwa sababu madonge haya ni dawa, hutumii mpaka utakapoumwa. Kwa mtazamo wetu sisi nguruwe ni dawa, hatumiki mpaka itakapokuwa mtu ameumwa na maradhi haya hawezi kupona bila kupata nguruwe, na hivyo vingine vyote havipatikani, pale ndo atafaa. Kama alivyoziumba dawa nyingine zozote, kwani mizizi hii mingi ni dawa, lakini umemwona mtu gani akikaa kitafuna tu mizizi bila sababu yoyote?
Aya. Nimalizie kabisa Sheikh Salum Msabah, wako wengine ambao Wanakula nyama ya nguruwe pamoja na dini kukataza na makatazo, wanakula nyama ya nguruwe, lakini kisingizio kinataka kufanana na tiba kwa mbali.
Ndio.
Wakidai kwamba nguruwe inaamsha mwili, mwili unapata joto. Wale ambao wamepoteza nguvu za kiume wanasema ile nyama ya nguruwe kidogo inawarejesha katika uwanja.
Tunachosema sisi ni kwamba kwanza hoja hii haiwezi kusimama kwa sababu vitu vinavyofanya kazi hiyo kama mkuyati, inaitwa mkuyati, viko vingi sana Sheikh Rashid. Vingi. Kwa nini ukakimbilie kile wakati viko vingi sana? Sisi watu wa pwani tunaamini kwamba hakuna kitu kinachoongeza nguvu ya kiume kuliko pweza. Na imethibitika hiyo. Kwa pweza anafanya kazi kubwa hiyo. Seafood kwa ujumla wake, vyakula vya baharini vyote, hata mkunga, ngisi, pweza, chaza, kaa, kome, anazijua huyu jamaa zinaitwa kome, huyu mmoja katika watu wa kamera hapa anajua vizuri kome. Zote zile zinasaidia sana katika sio tu nguvu za kiume, hata uwezo wa mwanamke katika mambo yake vile vile vinamsaidia. Viko vingi sana vya kazi hizo, lakini anakimbilia kile kile kimoja tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatafuta kukihalalisha. Na wengine wanakwambia hata bangi inaongeza nguvu za kiume. Si anatafuta tu kuihalalisha.
Kuhalale.
Kwa hivyo ala kula hali mtu kwa kisingizio, kila mtu anakimbilia kwenye kisingizio. Lazima vinavyosaidia katika nguvu viko vingi sana. Ile ni dawa, inapokuwa hakuna dawa nyingine ndio inaweza kutumika.
Asante sana. Tunakushukuru sana Sheikh Salum Msabah.
Asante. Jazakallah khair.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka utakuwa umepata ufafanuzi juu ya madai kuwa nyama ya nguruwe inatoa sumu mwilini, na Sheikh Salum Msabah ameweza kujibu vizuri. Basi na mimi nikushukuru mtazamaji na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo insha Allah. Asante.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.